Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Nashukuru, nasema asante. Aki nasema asante, nashukuru wale ambao mumesubscribe katika mtandao huu na wale ambao mnanitazama. Huyu Mungu anapobariki wengine awaanzie na azidi kuwakumbuka kwa kunipiga jeki katika kanda zile ambazo tunaziweka hapa kwa kutazama. Barikiwa sana. Karibu, hujambo, karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo, kisha baadaye kabla nitamatishe kanda hii nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Aliyeng'atuliwa mamlakani akiwa naibu rais Rigathi Gachagua ako na mwendelezo wa kusomea Rais William Ruto. Hii leo ametoa matamshi makali ambayo yalimlenga Rais William Ruto ambayo yamesababisha Ikulu kutingizika na kutetemeka pakubwa. Ni kipi hiki ambacho amemsomea baada ya kuamua kumsomea hadharani? Kabla niendelee, kuna kanda nataka nikuwekee hewani ya Rigathi Gachagua vile amemsomea Rais William Ruto na ni kwa nini. Katika kanda hii tutakuwa tunaangalia na kutazama kwa kina, kwa sababu katika uchanganuzi tuko na jicho la tatu kuangalia haya kiundani. Kabla niweke hiyo kanda, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Sikulazimishi, ila tu nakuomba ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na barikiwa. Karibu. Naomba tumsikize Rigathi Gachagua vile amemsomea Rais William Ruto akiwa kanisani siku ya Jumapili.
Mwachana na sisi. Chukueni kiti, fanyeni vile mnataka, lakini wacheni kutukana jamii. If nothing else, respect this community for their kindness towards you. Just respect them. You don't have to do anything else. Just respect these people. Huko na marafiki wapya, kazi yako ni kupeleka hao mikutano, kututukana na kusomea hii jamii na kusema vile sisi tuko wajinga na nini na nini na mambo kama hayo. Ni sawa tu. Pia tunataka kuuliza, hakuna haja ya kutukana raia. Hao wananchi wakitoa maoni yao, wewe sikiza tu, hata kama hupendi, hakuna haja ya kusema wako na mapepo.
Rigathi Gachagua amemwomba Rais William Ruto cha kwanza kuheshimu Wakenya wote kwa ujumla na kutowatusi kwa kuwaita wenda wazimu ambao wanaonekana kushikwa na mapepo. Namba 2, kulingana na matamshi hayo, Gachagua anaomba Ruto kutotumia marafiki wake wa kisiasa wapya serikalini kutusi jamii ya Mlima Kenya wakati wanapochapa kampeni ama kutembelea maeneo mbalimbali humu nchini kuzindua miradi ya maendeleo. Now, I want to put this into perspective ili tuangalie kwa undani mbona haya yote yanaendelea kuonekana na ni kwamba siasa ya Kenya imechukua mkondo mwingine tofauti, lakini amemwomba wacha matusi ila tu heshima idumu kwa Wakenya wote. About 2 weeks ago now, Rais William Ruto akiwa katika kaunti ya Taita Taveta alisema hivi:
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni.
Hayo yalichangia Gachagua kurespond to Ruto what he said about 2 weeks ago while in Taita Taveta County. Na katika kanda hii naomba tuangazie na kuangalia kwa undani kwa nini Ruto alitumia matamshi hayo mazito ambayo yaliwalenga Wakenya kwa kusema wameshikwa na mapepo hadi hayo yote yamefika kanisani mpaka sadaka inakataliwa. Point number 1. Mbona Ruto akaamua kuyatumia matamshi haya? Inaonekana kwamba baadhi ya Wakenya wamekuwa wakipinga sera za serikali ya Kenya Kwanza ambayo iko chini ya uongozi wa William Ruto. Na katika katiba iliyopitishwa na Wakenya kuna kipengele, I think article 33 ndio inazungumzia mambo ya freedom of expression, ambapo kila mmoja ako na uhuru wa kuzungumza, wa kushare information, wa kupokezwa habari. Wakiona hili haliendi sawa, huwa wanazungumza, jambo ambalo limekuwa likisababisha Rais William Ruto kusema Wakenya wameshikwa na mapepo kwa kupinga sera za serikali. Mambo ya SHA, watu wengi wamekuwa wakipinga. Chanjo ya ng'ombe, watu wamekuwa wakipinga. Housing levy, marekebisho mbalimbali, uundwaji wa tume ya IEBC, kwa sababu tuko na ile NADCO report ambayo ilipendekeza makamishena wa IEBC wasiwe saba vile ilivyokuwa, wawe 9, lakini mahakama ilitupilia mbali ripoti hiyo, jambo ambalo limekuwa likisababisha Ruto kukasirika na kusema Wakenya wengi wameshikwa na mapepo. I think hili limeweza kuchangia pakubwa Ruto kutumia matamshi ambayo yamekasirisha Wakenya wengi humu nchini, kwa sababu number 2, proposals za serikali ya Kenya Kwanza zimekuwa zikichukuliwa kwa mahakama kila wakati, na kuna zingine ambazo zimekuwa zikitupiliwa mbali. Nadhani haya yote Ruto anaona anaendelea kuandamwa ili serikali yake isisonge mbele. Na wakati Rigathi Gachagua aling'atuliwa mamlakani, wale ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua wamekuwa wakisema ikiwa Rigathi Gachagua alikuwa shida serikalini, sasa leta maendeleo. Jambo ambalo limeonekana kuwa na shida kidogo humu nchini kisiasa, kwa sababu wanasema kwamba tangu Gachagua ang'atuliwe mamlakani hakuna chochote ambacho kimebadilika, na kusema kwamba wangemwacha tu ikiwa ni yeye alikuwa kizuizi kwa maendeleo serikalini. Mbona sasa hivi hatujaona mabadiliko serikalini kulingana na wandani wa Rigathi Gachagua? Juzi tuliona Uhuru Kenyatta akitembelewa na Rais William Ruto kule Ichaweri, Gatundu, katika kaunti ile ya Kiambu. Na kulingana na rais akasema ya kwamba ni kuunganisha jamii zote, kuleta uwiano na umoja na kuzika uadui katika kaburi la sahau, haswa uadui wa kisiasa, ili Kenya izidi kusonga mbele. Jambo ambalo limeweza kupingwa. Nimeona kambi ya Gachagua ikisema ya kwamba hata wakutane, hata Gachagua mwenyewe amezungumza, hata wakutane, jamii ya Mlima Kenya ishaamua kusonga mbele, jambo ambalo linaonekana kuwa shida kwa Uhuru Kenyatta kujaribu kuunganisha jamii ile ya Mlima Kenya, kwa sababu wengi wanachukulia kwamba mtoto wao Gachagua alisalitiwa kwa kuondolewa mamlakani, jambo ambalo wanasema ni kukosewa heshima kwa sababu yeye alichaguliwa akiwa na Rais William Ruto tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na sasa sioni kama kutakuwa na tofauti kubwa ya kisiasa kwa sababu Uhuru mwenyewe Alijaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba Raila Odinga ameshinda katika uchaguzi mkuu uliopita, lakini akashindwa, akazama naye. Sioni kama Uhuru Kenyatta ataenda kusaidia William Ruto. Ndio maana na Ruto ni mwerevu kisiasa, anaelewa masuala ya siasa. Amemleta Raila Odinga kwa serikali ili apate uungwaji mkono kutoka eneo la Nyanza. Gachagua ambaye aling'atuliwa mamlakani ameweza kukiri kwamba ifikapo 2025 Januari atatoa msimamo wa siasa zake, na sisi tutasubiri tuone ikiwa tangazo hilo litakuwa linatetemesha taifa letu la Kenya ama tutakuwa na earthquake ya pili humu nchini. Lakini kila mmoja anaendelea kujipanga kwa sababu ni miaka 2 tu imesalia na nusu ili tuingie katika uchaguzi mkuu wa 2027. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao huu wa Omokenya TV, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel Omokenya TV. There is a subscribe button that is down here. Just hit on it. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can receive all notifications the moment we upload any new video clip on this YouTube channel. You'll be notified automatically on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember, I'm requesting you to share this content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building, growing this channel of ours, Omokenya TV. Please don't forget giving us a thumbs up or a like. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.